Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Okay, welcome to Gen X Online TV. I go by the name Mr. CWTZ. You can call me that. So leo hii ni siku miongoni mwa siku ambapo hapa tunakuorodheshea vikosi vyote ambavyo vimepata nafasi ya kucheza kombe hili la dunia katika hatua ya kufuzu. Group A kuna timu ya Algeria, Burkina Faso, Djibouti na Niger. Group B kuna Equatorial Guinea, kuna Mauritania, kuna Tunisia, kuna Zambia. Hii ndio kikosi cha kwanza na kikosi cha pili, yani ni Group A na Group B kwa nchi ambazo zimepata nafasi ya kuqualify katika kikombe hiki cha tunasema kombe la dunia kwa mwaka 2022. Lakini pia vile vile katika Group C kuna timu ya Cape Verde, kuna timu ya Central Africa, kuna timu ya Liberia, kuna timu ya Nigeria. Hizi ni nchi ambazo zimepata pia nafasi ya kwenda kushiriki au kupata nafasi ya ushiriki tu wa kupata ile hatua ya kufuzu katika kwenda katika kombe la dunia kwa mwaka 2022. Lakini pia vile vile kuna Cameroon katika Group D, kuna Ivory Coast, wengi wanaifahamu kama Cote d'Ivoire. Lakini pia vile kuna timu ya Malawi, lakini pia vile kuna timu ya Mozambiki maarufu kama timu ya Msumbiji. Hiki ndio tunasema kipengele cha Group D ambapo kuna timu nne au ni nchi nne ambazo zimepata nafasi ya kushiriki. Lakini pia vile vile katika group E ambapo pia vile vile huku kuna nchi nne ambazo zinawakilisha katika nafasi zao. Kuna wenyeji wetu Kenya, lakini pia vile vile kuna Mali, kuna Rwanda, kuna Uganda. Sasa huku bwana kuna kikosi hiki, kuna ushindani kweli, maana Kenya na Uganda zote ni timu ambazo zinafanya vizuri, lakini pia vile vile bila kusahau timu ya Mali. Kuna kipengele kingine ambacho ni maarufu kabisa Group F au kipengele cha F ambapo kuna Angola, kuna Egypt, kuna Gaboni, lakini pia vile vile kuna Libya. Hiki pia ni kikosi ambacho kitaweza kuingia huko kwenye michuano hii ya kufuzu kombe la dunia kwa mwaka 2021 2022. Je, kwa upande wa Angola kupo vipi? Upande wa Egypt wengi wanaifahamu kama Misri pia kupo vipi? Na upande wa Gabon pia kupo vipi? Na upande wa Libya kupo vipi? Hapa tutaona mashabiki wengi sana katika bara la Afrika, lakini pia vile vile kwenye grupu G huku ndani kuna Ethiopia, kuna Ghana, kuna South Africa, lakini pia vile vile kuna Zimbabwe. Hizi pia ni nchi nne ambazo zitavana katika grupu hili ambalo ni maarufu sana Group G, ambapo Ethiopia na Ghana, South Africa na Zimbabwe. Tutaona mchezo kati ya Ethiopia dhidi ya Zimbabwe, mchezo Ghana dhidi ya Zimbabwe, mchezo wa Ghana dhidi ya Ethiopia, lakini pia vile tutaona mchezo Ghana dhidi ya South Africa. Lakini pia vile vile kuna Congo, Group H kuna Congo, kuna Namibia, kuna Senegal, lakini pia vile vile kuna Togo. Upande wa Senegal kuna mtu afahamikaye kama Mane, mmoja wa wachezaji ambao ni wazuri sana haswa wakiwa uwanjani, wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana haswa wakiwa uwanjani. Hao ni miongoni mwa wachezaji ambao tutapata nafasi kuwatazama katika mchezo huu ambao unaendelea. Lakini pia vile vile kwenye group I kuna Guinea, kuna Guinea Bissau, kuna Morocco, lakini pia vile vile kuna Sudan, lakini pia vile vile kwenye group G kuna Benini, kuna DRC Congo, kuna Madagascar, lakini pia vile vile kuna Tanzania. Hili ndio group la mwisho kabisa au tunaweza kuliita group J. Mimi nakukumbusha tu yote kwa yote, pitia kwenye YouTube channel yetu ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na details zote kupitia hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Utakuwa wa kwanza kufahamu mengi zaidi, ni kipi na ni lipi ambalo linakuwa linaendelea haswa katika masuala ya kabumbu. Na kukumbusha tena na tena, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili mradi uwe wa kwanza kupata habari na kujua yale ambayo yatakuwa yanaendelea haswa katika masuala ya kimpira zaidi. Na kukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, subscribe, like na kucomment ndugu yangu, uwe miongoni mwa watu ambao wanapata story kwa haraka zaidi. Ebana, ciao.